Na mtazamaji wa Kisiki Media kokote pale ulipo, ni matumaini yangu umzima kabisa. Karibu ndani ya Kisiki Media, na taarifa za hivi punde ambazo zimetufikia ni kuhusiana na mtangazaji wa Wasafi Media Dida Shaibu almaarufu kama Dida Mashamshamu ameweza kufariki usiku huu wa leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo alikuwa anapatiwa matibabu. Kupitia katika ukurasa rasmi wa Wasafi Media wameweza kuthibitisha kifo chake na kuandika, mtangazaji wa Wasafi FM Dida Shaibu amefariki dunia usiku huu baada ya kuugua na kulazwa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Dida hapo ndipo alikuwa akipatiwa matibabu. Wadau wengi wa mziki hapa nchini kwetu Tanzania wameguswa kwa tukio hili la msiba ambao umetokea usiku huu wa leo, ambapo wameguswa kwa namna moja ama namna nyingine kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na mtangazaji huyo nguli kabisa wa vipindi vya taarabu hapa nchini kwetu Tanzania. Inafahamika kwamba Dida Shaibu alianzia katika redio ya Times FM ambapo kule alikuwa akitangaza kipindi cha mitikisiko ya Pwani akiwa sambamba pamoja na Idris Gitaa, lakini pia waliweza kuondoka hapo na kuhamia katika ofisi za Wasafi FM na akapatiwa pale kipindi cha Mashamsham akiwa sambamba pamoja na Idris Gitaa pamoja na Juma Lokole. Lakini katika siku za hivi karibuni kupitia katika kipindi chao hicho cha Mashamsham, Dida Shaibu alikuwa hayupo na ndo alikuwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na usiku huu wa leo Mwenyezi Mungu ameweza kumuita, na ama kwa hakika sisi sote ni mavumbi na kwake yeye tutarejea. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ama kwa hakika msiba wake umeweza kuwagusa watu maarufu mbalimbali, lakini pia umeweza kuwagusa wadau wa muziki wa taarabu hapa nchini kwetu Tanzania, kutokana na mtangazaji huyu kuwa ni mtangazaji nguli ambaye amekuwa akiwasaidia watu wengi kwa namna moja ama namna nyingine. Amekuwa akijitoa sana kwenda kuwasaidia wale watu ambao walikuwa hawana uwezo. Dida katika enzi ya uhai wake alikuwa kwa namna